Jane, kuna nini?
Kama nilivyokuambia mimi nilikuwa nafagia hapa, baba akamtoa mkuku na kumsukuma hapo, kati anajua kabisa mgonjwa.
Lakini mama, mimi kila siku nakwambia huyu mwanaume wako ipo siku atakuja akutoe roho, tuache sisi yatima.
Dada, tuondoke kabla hajaja.
Hapa. Tuondoke mama. Tuondoke.
Siwezi kuondoka, huyu ni baba yenu.
Mama, unataka tena tuendelee hapa hapa?
Baba nini lakini mama? Mama, baba nini? Kwani baba ndio yuko?
Wewe malaya, we paka, we ndo we malaya, toka we malaya, we sikupendi kabisa wewe. Naona watu wazuri, wasichana mzuri kama wewe, nikae na mamako. Toka, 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 toka. Hii ni ng'ombe ndani, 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 ndani. Ndani, ndani. Ndani yale yameisha tu, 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 ndani. Hey! Wewe ndio unamtia mamako ndo wazimu. Basi hatuachani, na hatuachani basi. Tunapendana, hiki kiatu cha mwanangu. Hatuachani. Mama nani wewe nani? Wewe vipi? Wewe mtoto wako mchawi. Anataka tuachane.
Oh, likupatalo patana nalo pejo. Kama sio leo basi kesho, kesho. Oya,
Sisi kuna sehemu moja inaitwa Kilimarondo. Kule miaka ya nyuma, mimi nikiwa mdogo mdogo darasa la pili la tatu, kuna mwalimu wetu ashafariki sasa hizi anaitwa Mwalimu Mnali, alituambia twendeni mission. Mwalimu tukamuuliza mission wapi? Akasema si hapo Kilimarondo. Ah, si mbona tunaendaga tujae kuona mission. Sema sasa safari mtaona. Siku kulivyopambazuka asubuhi saa 1 saa 2 ni mwendo kama wa masaa mawili kwa kijijini kawaida. Kwa sababu mtu anatembea masaa 9 hajafika anakofika. Masaa toka asubuhi mpaka saa 12 asubuhi, mnafika saa 12 tena jioni. Sasa siku ile ni masaa tu mawili tumefika. Tulichokuja kustaajabu, mwalimu alipofika tumeona majengo mazuri ambayo kwamba yani tokea tuko darasa la kwanza mpaka tunaelekea la pili hatujawahi kuyaona majengo mazuri kama yale. Baada ya kukutana yale majengo mazuri, anyway tukamuuliza mwalimu, mbone majengo hayo mazuri siku zote yapo kweli? Wakasema yapo toka zamani. Basi sio shida. Tumefika pale, mimi mcheshi mcheshi fulani na nini, nikaona namu ya kumpata yule mzungu, nampataje? Wengine wanamuogopa, wengine hivi. Lakini kwa sababu ya ucheshi wangu nikaneni, mzungu akanielewa, akasema njoo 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 njoo. Habari gani? Nimemwamkia kila kitu, lakini nilichokuja kutarget kwenye akili yangu kwamba nimguse kwanza. Je, ngozi yake na ya kwetu ziko sawa? Ye yule bwana afutiki au labda achuniki?
Ah, baba.
Kwa nilipompata nimemgusa, nikaangalia, nikamgusa, mzungu akacheka sana.
Yaani mpaka ukaenda ukajaribia kabisa.
Kweli mwanangu, sisemi uongo. Akasema huyu mtoto, anamwambia mwalimu kwamba huyu jamaa yuko sawa sana. Nikamwambia baba kwamba bwana tayari kwamba tumeonana na mzungu moja mbili tatu. Mzee akaniambia bwana, huyo mzungu mimi alikuwa mwalimu wangu, lakini kutokana na mazingira ya bibi yako alinikataza mimi nisiende kusoma mbele kwa sababu ya kula nguruwe. Baba akasema haiwezekani, bibi mzaa mama akasema haiwezekani. Yaani huyo aende akasome mission ale nguruwe. Ah, haiwezekani. Lakini kweli wenzake yeye akabakia na wenzake. Yaani inakupa true kabisa. So story ya Wambala sio ya kweli, story ya kweli ambayo imetokea huko kwetu Kilimarondo, kuna Chimbwea kwetu kabisa kunaitwa na njia. Kwa hiyo alipofika na njia akatueleza maelezo, akadai baba huyu kubali kabisa kuachwa na mzungu miata. Ah, sasa miaka hiyo mzazi akisema ndio, kama vijana sasa hivi unaweza kumwambia usiende longoni, akasema hebu msikilize mshamba huyo, wakati anayemwambia mama yake au baba yake. Lakini wazee wa zamani walikuwa na mwamko, akizungumza kitu watoto wanasikia na maisha yanaendelea. Kama mimi ninavyotaka kusema, twendeni tukalale.
Ha? Aya, sawa baba, umesema tukalale. Haya.
Tukalale, tuangalie siku nyingine inakwendaje na maisha mengine yaendelee.
Baba umesema, kwa nini sisi tubishe?
oh, likupatalo patana nalo pejo. Kama sio leo basi kesho, kesho. Oya, utukazi pejo. Damu nzito pejo. Aye. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha haina mwenyewe pejo. Furaha
Blaza vipi? Chumba ulifanikiwa kupata?
Eh. Ah, nilipata chumba. Nahamia leo hii jioni.
Jambo jema. Na vipi kwenyewe? Umeme mtakuwa mnalipaje sasa?
Swala la umeme bado sijajua kwa sababu nilimkuta bi mkubwa pale. Ananiambia kuna binti yake anaitwa Pejo, ndio atakuja kunipa maelekezo.
Pejo?
Wewe unamjua Pejo?
Mama yangu. Pejo. Bro. Pejo kimeo kichizi, yani kimeo kichizi chizi mwanangu.
Ndio. Wewe unamjua Pejo?
Ah. Sawa, labda awe Pejo ambaye sio nayemfahamu mimi, lakini akiwa Pejo nayemfahamu mimi yule yule. Ah, blaza, utakuwa umetonga maji kwenye kinu.
Basi hatari watu wengine.
Mjomba, unaruka hili, unakanyaga kubwa zaidi. Sawa, ngoja tuendelee hapa.
Omwana Pejo, omwana Pejo, omwana Pejo, omwana Pejo, omwana Pejo, omwana Pejo, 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 Pejo.
Pejo. Pejo. Pejo mama, kuna tatizo? Tatizo nini? Niambie.
Mures, mama.
Mama kafanyaje tena?
Mama amekataa kuja na mimi.
Jamani, sasa ndio ulie lakini kiasi hicho. Usilie sasa mama, hebu ongea taratibu tuelewane. Haya, ongea.
Ndiyo Mures, mama wangu anateseka.
Najua mama anapoteseka, lakini sio sababu ya wewe kuwa hivi.
Mama anahangaika, anakosa hata amani ya kuishi. Amechagua kubaki na yule shetani.
Ya basi, inatosha mama, inatosha, usilie. Tulia. Tulia afu tuongee vizuri, usilie mama. Sasa Peju, mimi mbona naona kama mama yako ipo sahihi? Ile ni ndoa yake. Kubaki na mume wake. Yule ni mume wake.
Hata kama kwani wapi ameandika kwamba mume wako anatakiwa kutesa?
Kisheria, yule ni mume wake my dear.
Wapi?
Ni lazima mtu akae na ndoa yake. Hawezi akaondoka hivi hivi.
Hapana.
Hawezi akaondoka akamwache mume wake na watoto wake.
Mbona naomba nikuulize kitu. Hivi enzi za uhai wa wazazi wako hivi ulishawahi kushuhudia mama yako ananyanyasika kama mama ananyanyasika mama yangu mimi?
Familia zinatofautiana.
Mimi nataka mama aondoke pale, lakini hataki hata kunielewa.
Familia zinatofautiana mama, usilie, usilie.
Ananiona mfanya mpaka Janet anaishi kwa maisha magumu kwa ajili yake.
Inatosha. Inatosha, inatosha, inatosha. Basi mama, basi, basi, basi.
Kwani mama hataki kunielewa kwa nini?
No, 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 Peju. Ah, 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 ah.
Kwa nini lakini mimi hataki kunisikiliza?
Inatosha, inatosha mama.
Mimi nataka mama ahame kwenye ile nyumba.
Basi, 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 basi.
Mama anamtesa, mama anamtesa.
Hapana, basi. Inatosha, inatosha mama.
Lakini kwa nini mamangu? Kwa nini?
Basi, naelewa kiasi gani unampenda mama yako. Inatosha, inatosha mama, inatosha.
Murezi, naomba niache, naomba niache nipumzike, tutaongea asubuhi.
Inatosha. Inatosha. Okay.
Naomba niache.
Haya, pumzika mama, tutaongea.
Usiogope lawama Pejo, ukubwa jalala Pejo, wema mzigo, oh, Pejo, wema mzigo. Hasira sara, hasira sara, Pejo, hasira sara, wa sara, Pejo, la muzito, Pejo.
Jamani, nimemwona Dapejo hapa kaingia. Uso wake hata ueleweki. Yaani kama ana huzuni, uso wake umejaa machozi. Sijui atakuwa na tatizo, itakuwa na tatizo yule.
Mbea unene unanichosha mimi. Yaani kukikucha kote paka ndani tukilala, mimi namhurumia nani? Pejo karudi sijui wao anaumwa, mara kashika sijui nini, mara sijui ana huzuni, sura yake sijui analia, kalia sana. Wewe vinakusuni? Eh? Hauna vitu vingine vya kuongea.
Vikao vyetu sisi hapa tumekaa tujadili vitu vyetu wenyewe. Oh, sijui Pejo kafanya nini. Wewe vinakuhusu nini lakini? Mbona unapenda kuniharibia mudi? Nishakwambia sitaki kusikia habari zao.
Bibi weye, kushakucha tena.
Karudi ndani. Sote tumemshuhudia anaingia ndani. Vipi? Si wewe ndio kambembeleze? Kamfute machozi. Nenda kambembeleze na joto hili fanya kumpepea. Nenda. Tulete habari zake hapa. Machozi machozi. Wangapi wanalia huko?
Wewe tena kumekucha.
Nalala sasa hivi hapa. Ole wako nisikia habari sijui Pejo analia, ole wako.
Hebu tupishage sie.
Mundiki mwanangu, fanya upesi nikuagize dukani. Shika hii pesa, nenda dukani kanunua unga nusu na nyanya za 500. Fanya haraka usichelewe huko.
Hapo hapo we dada.
Wewe tena.
Hivi kuhusu zamu ya usafi humu ndani nyewe mnaichukulia vipi? Maana mna kazi ya kuingia na kutoka tu, hamkumbuki kama kuna zamu ya usafi humu ndani.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Nakuuliza.
Kwani wa usafi lazima?
Ndio maana ikawekwa zamu.
Nyie hamwezi kufanya.
Kama ingekuwa hivyo basi na nyewe mngefanya, sisi tukakaa ndani tukalala. Mnaingia bafuni mnaoga mnatoka, mnaoga mnatoka, mnajua nani anafanya usafi huko chooni. Makelele hayo, mngekuwa na hela mngepanga vyumba vyenye vyoo vya ndani ili msisumbuane na wapangaji wenzenu.
We, ndo kwanza nimefika, sitaki makelele.
Fanyeni usafi. Tena leo leo na sasa hivi hapa naenda kwingine nivae yangu, nivae zangu kangamoko nikaoge. Nataka nikaoge sehemu safi.
Kama unataka kuoga, deki ndio uoge. We kinachokushinda kudeki mwanamke nini?
Kwa hiyo unataka kufanya usafi? Nyie mimi mnamuelewa huyu.
Kwani lazima zamu? Kungekuwa kwako ungepanga zamu wewe?
Mimi nitakwenda kuoga.
Ukaoge sasa. Sasa kwa taarifa yako ndo naenda kulala.
Kapumzike, kazi yako ngumu. Hivi umekula wewe? Umekula?
Usitake nikutie mabao wewe.
Mabao.
Yaani vitu vifupi kuongea tu, muone.
Unaua ubavu. Usiniguse mimi.
Hebu nipishe mimi.
Nitakuchakaza mimi wewe.
Kafanya usafi. Kwani wewe ni usafi tu au kuna lingine?
Wewe dada unijui. Tena mngekuwa wawili nyie. Tena kile, yani afadhali hata wewe ila kile si kipoje.
Dada. Kadeki au uache?
Sasa nasemaje? Wewe si hutaki kwenda kufanya usafi? Hutaki eh? He, nasemaje mtaoga ndani? Naenda kununua kufuli Solex, kufungua na nikaa ndani. Ole wenu, mtaoga ndani mwenu.
Ndugu yangu, hiyo hela yako fuli, ungenunulia sabuni na fagio. Kwa heri.
Mtaoga ndani nyie. Ala.
Umefanikiwa kuongea na dadako Pejo?
Hapana mama, siwezi kumpigia mimi.
Kwa nini?
Mama, namuonea huruma sana dada. Anahangaika kwa ajili yetu. Anatuhangaikia kila kitu, tunavaa yeye ndo anahangaika. Bado tunanunua hata hizi dawa yeye ndo anahangaika. Nashangaa mama, kwa nini hutaki twende kwa dada? Na kati unang'ang'ania tukae kwa hapo mume wako mwenyewe atoe msaada wote. Kwa nini mama?
Na kuahidi mwanangu, nitakapokuwa sawa nikimaliza hizi dozi, tutaondoka wote tutaenda kwa dada yako.
Sawa mama, ndio maana nakupenda.